Kwa sababu wengine wanajaribu, wanathubutu kuimba na kinuke. Kikinuka kitanuka hivyo kinavonuka, sio kwa mpango wako wewe unayesema kinuke. Wengine wanathubutu kusema na kiwake. Kikiwaka kitawaka hivyo kinavowaka, si kwa mpango wa wewe unayesema kiwake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuongoza asema, msije mkaomba balaa, msiombe balaa. Balaa ni fitna, na Mtume anasema alfitnatu naima, fitna imelala siku zote, fitna imelala. Mtume anasema la'ana Allahu man aiqadhaha, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kuiamsha fitna. Haki gani utaipata uitumie vizuri ikiwa hakuna amani? Unaweza ukapata hiyo haki yako. Yaani umeweza kuchukua hela zako benki milioni 100, lakini kutokea kule benki mpaka nyumbani kwako kuna kinawaka hapa, utapita nazo wapi ukatumie? Kwa hiyo haki ni ile ambayo tu inafatana na amani, hiyo ndio haki. Demokrasia ni ile inayokuja nyuma ya amani, hiyo ndio demokrasia. Uhuru ni ule ambao umechanganyikwa, ni mixture ya amani na utulivu, ndio uhuru. Wanatuhimiza tudai haki, watuhimize, watufundishe na namna ya kudai haki, kwa sababu ukidai haki ovyo itakuwa ni mtu anayekwenda kuiga asali ovyo. Sisi wanadamu asali ni haki yetu kuinywa, lakini ukiendea ovyo ovyo pale hainyweki ile, hairambiki ile asali, utaumia na utaanguka. Jambo lililotukusanya ni kumuomba Mungu, na msingi mkuu wa kumuomba Mungu, Mungu ameuleta kupitia Surati al-Fatiha. Unapoianza sura ile kuisoma, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, mpaka hapo. Huo ndio msingi tunaosimama juu yake kumuomba Mwenyezi Mungu kila kitu. Na Mungu ametutaka tuwe tuna mujibu wa sura hii. Na Mungu amebainisha katika sura hii moja kwa moja wale wasiomuomba ndio aliowaghadhibikia. Ndio maana akasema ghairil maghdubi alaihim. Pia amebainisha katika sura hii hii wale wasiomuomba ndio waliopotea, wala dhalin. Kwa hiyo tukisimama kumuomba Mwenyezi Mungu tunajiepusha na kupotea. Tukisimama kumuomba Mwenyezi Mungu kila kitu tunajiepusha na kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu amesema ud'uni astajib lakum, niombeeni nitakuitikieni maombi yenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwanza ajalie nchi yetu iendelee kuwa katika amani na utulivu, lakini pia tuna jambo letu walilolifanya, waliloliandaa wazee wetu, nao ni muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ajalie muungano huu mpaka siku ya Kiyama. Kisimame Kiyama ndio usimame muungano, kwa sababu siku hiyo tena almulku lillahi alwahid alqahhar, ufalme wote ni wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kabla ya kiyama muungano unaendelea, kwa sababu nyenzo kuu ya amani yetu katika Tanzania ni huu muungano. Hakuna muungano, mjue hakuna amani. Mkubwa anaweza akawa na hamu ya kummeza mdogo, na mdogo anaweza akachagua kukimbia, lakini hapa kwenda, jambo litavurugika. Kwa maana hiyo, muungano ni jambo la lazima katika maumbile ya Tanzania, ni jambo la fardhi kama kusali. Yaani sisi kusali sala tano lazima, na muungano lazima. Sisi kuishi katika amani ni lazima kama ilivyokuwa kusali sala tano lazima.
Ila mimi namwacha mwenzangu, kuna kamera mbili anarusha live. Mimi na TV yangu.
Mungu
Naenda mtaani.
wanayo watu wengine Mungu hayataki,
Ila yeye mchana pia.
kwa sababu wengine wanajaribu, wanathubutu kuimba na kinuke. Kikinuka kitanuka hivyo kinavonuka, sio kwa mpango wako wewe unayesema kinuke. Wengine wanathubutu kusema na kiwake. Kikiwaka kitawaka hivyo kinavowaka, si kwa mpango wa wewe unayesema kiwake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuongoza asema, msije mkaomba balaa, msiombe balaa. Balaa ni fitna, na Mtume anasema alfitnatu naima, fitna imelala siku zote, fitna imelala. Mtume anasema la'ana Allahu man aiqadhaha, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kuiamsha fitna. Kwa hiyo na msingi huo, kwa maelekezo ya Surati al-Fatiha, sisi siku zote tutaendelea kuwaombea viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kiongozi wetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bwana Hussein Ali Hassan Mwinyi, na wasaidizi wao wote wanaowasaidia kwa dogo au kwa makubwa. Lakini pia tuna kiongozi wetu wa dini huyo hapa tuliye naye Sheikh Abubakar bin Zuberi, na kuna kiongozi wetu kule Zanzibar wa kidini Sheikh Saleh Umar Kaabi. Mwenyezi Mungu nao awalee sana wao, kwa sababu hawa ndio wanaotuelekeza asubuhi na jioni sisi wadogo wao, nini tuseme, nini tufanye, nini tuelekeze. Kwa hiyo Mungu awape afya, lakini pia Mungu awapunguzie spidi ya kuzeeka, wasizeeke upesi, kwa sababu wakizeeka na maradhi yanakuwa karibu nao. Kwa hiyo Mungu apunguze spidi ya kuzeeka. Kuzeeka kubaya. Sasa hivi hapo nimenukuu neno la mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba uzee unauma. Nimepatia hii nukuu, uzee ni ugonjwa unauma. Kwa hiyo hivi tunavyofanya, Mungu yuko radhi sana na sisi, ingawa baadhi ya watu wanatuona wale wapumbavu wale, hawajui siasa, hawajui demokrasia. Yaani hapa sinaonekana hatujui demokrasia, sijui hatujui nini, hatujui haki. Haki gani utaipata uitumie vizuri ikiwa hakuna amani? Unaweza ukapata hiyo haki yako. Yaani umeweza kuchukua hela zako benki milioni 100, lakini kutokea kule benki mpaka nyumbani kwako kuna kinawaka hapa, utapita nazo wapi ukatumie? Kwa hiyo haki ni ile ambayo tu inafatana na amani, hiyo ndio haki. Demokrasia ni ile inayokuja nyuma ya amani, hiyo ndio demokrasia. Uhuru ni ule ambao umechanganyikwa, ni mixture ya amani na utulivu, ndio uhuru.
Uungwana ni ile kuwa unalala unavyotaka na kuamka unavyotaka, huo ndio uungwana. Kwa hiyo tusidanganyike na maneno ya wasemao. Kusema mtu vyovyote tu anaweza akaamua aseme, lakini kasema nini? Wanatuhimiza tudai haki. Watuhimize, watufundishe na namna ya kudai haki, kwa sababu ukidai haki ovyo itakuwa ni mtu anayekwenda kuiga asali ovyo. Sisi wanadamu asali ni haki yetu kuinywa, lakini ukiendea ovyo ovyo pale hainyweki ile, hairambiki ile asali, utaumia na utaanguka. Ile haki waliotengeneza nyuki, ile asali waliotengeneza nyuki ni haki yetu kuila, lakini haki ile kwa adabu heshima ndio utaipata uile, wa ila utarudi umevimba vimba usoni. Kwa sababu ya nini? Ukiendea kitu kwa namna kinavyotakiwa kiendee. Tunapotangaziana tunataka haki, haki iendewe kwa mujibu wa njia yake, alafu tuipate haki tuweze kuitumia kwa amani na utulivu hiyo haki. Haya maneno mtu mmoja alisema, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.